Mjumbe, hakikisha unafanikisha kweli mjumbe.
Wewe weka namba bwana.
Hivi vitu mjumbe, sisi hivi tunatuuma mjumbe, namba yangu hii hapa.
Namba hii ndio hii.
Ndio hiyo, napatikana masaa 24.
Isiwe namba ya kibajaji.
Sio namba ya gari wala sio namba ya bajaji.
Sio bajaji.
Hapana mjumbe.
Kwa hiyo namba hii
Napatikana masaa 24, nitafute. Ukinipigia inapatikana.
nikipiga namba hii mambo bie.
Mambo blue blue.
Bru bru.
Mm.
Yaani nisiwe na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi, unanipata masaa 24.
Mashaallah, basi basi. Sasa naomba kidogo tusikilizane. Mimi swala lenu nimelipata vizuri kabisa. Malalamiko ya mama nimeyasikia na mama nimeyasikia, wote nimeyasikia malalamiko yenu. Na waahidi nitalisimamia swala hili bila mashaka na litakwisha.
Mjumbe, sisi tunaondoka. Tunaondoka mjumbe. Tutakaporudi hizi sura utaziona za mbuzi. Kwa heri.
Wala hiyo haziwezi kuwa za mbuzi.
Odi mjomba.
Karibu karibu karibu.
Asante sana.
Karibuni karibuni. Karibuni.
Asante. Odi mpaka ndani.
Karibu kabisa. Karibu karibu.
MSHUMAA MSHUMAA.
Hani,
Niambie.
unajua mazingira haya ambayo tunakuja kukutania huko, sijawahi kuyajutia hata siku moja. Ni mazingira ambayo nayapenda sana.
Na ndio maana mimi nakuletaga hapa kwa sababu nataka na wewe ujione mtu kwenye watu.
Wow.
Eh.
Ah, nashukuru sana. Unajua nakupenda eh?
Mimi nakupenda pia.
Nakupenda sana. Lakini baby, hivi haya maisha ambayo tunaishi mimi na wewe ni mpaka lini? Mimi nimeshachoka sasa. Japokuwa tunakutana huku, mimi nahitaji tuoane kabisa sasa hivi.
Na mimi pia, na isitoshe malengo yangu yani ni kuwa na wewe. Yani tufunge ndoa, nikuoe, uwe mke wangu. Yani hapo ndo moyo wangu vile vile utakuwa umelizika.
Wow.
Mimi niko kwa ajili yako. Sawa. Na mimi nakupenda na sitopata kishawishi chochote cha kukuacha wewe.
Sasa baby, kama shida ni pesa, mimi nilikuwa nashauri kitu. Nilikuwa nakushauri hivi. Kwa nini usikubaliane na mawazo ya dada yako kuuza ile nyumba?
Hebu niache kwanza. Unasemaje wewe? Hivi unakumbuka maneno yako uliniambia mimi? Eh? Alafu swala la kukuoa mimi haihusiani na nyumba. Yaani kama kukuoa mimi nitakuoa kwa nguvu zangu mimi, lakini sio kupitia ile nyumba. Sawa.
Minawaza nistawishe mji wa baba na mama,
Alafu mimi nilizani wewe ndio mtu wangu wa muhimu wa kunishauri vitu vizuri, na unaungana na dada zangu kweli?
ndugu zangu wanigawanya,
Eh? Umepatwa na nini? Mimi nitakuoa kwa nguvu zangu mimi, nitapambana mimi mwenyewe, lakini sio kupitia ile nyumba. Sawa? Alafu na wewe nilijua wewe ndio mshauri wangu mzuri tu, lakini tunakuja hapa na wewe unakuja unanitibua, ndio nini sasa?
Baby, mimi sijasema kwa ubaya. Mimi najua endapo ungelikubali maisha kwetu kidogo yangebadilika.
Nishakwambia mimi mwenyewe nitapambana, sio swala la nyumba.
Basi sawa, nisamehe sana. Sipendi kukukwaza, sikujua kama ungekasirika kiasi hiki.
Tena usirudie tena.
Sirudi tena. Nisamehe.
Na nimekusamehe.
Unajua nakupenda, mimi sitaki hata kukukwaza. Hiyo ilikuwa tu ni ushauri.
Nimekusamehe.
Umenisamehe. Kweli?
Ndio.
Ah, asante. Nakupenda sana baba wangu.
Mimi nakupenda pia, ila usirudie tena.
Mimi sirudii, binadamu sikuteleza kawaida, sirudii tena. Kwa Mungu nakuapia.
Umeona? Sawa. Nimekusamehe.
Umenisamehe? Kweli? Ah, asante, nashukuru. Nakupenda sana.
Unajua nini?
nawaka na teketea. Oh.
Karibuni.
Asante.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Marhaba.
Siku nyingi hatujaja.
Muda mrefu hamjaja. Pamependeza. Nilikuwa sijaweka hata hii nani, singbodi. Madirisha ilikuwa ni sijaweka madirisha mazuri, hasa kidogo pana nuru kidogo. Kwamba hii ni nyumba sasa. Lakini hii yote kwa sababu gani? Nyinyi mpaka mnafikia mshangao namna hiyo, kutokuja mara kwa mara hapa nyumbani. Ndio kitu ambacho kinawafanya nyinyi mshangae mkifika. Kama ingekuwa mnakuja kila baada ya wiki mbili au wiki moja, au tufanye mwezi mara moja, haya mambo msingekuwa mnashangaa ndani ya nyumba hii, lakini mmeziba kabisa. Kwa mjomba mmekata mguu.
Na leo ninashangaa nyinyi ujaji wenu hapa. Na wasiwasi kuja kwenu nyinyi hapa leo liko namna.
Ni kweli mjomba, ujio wetu sisi tunaomba ukatusimamie ile nyumba iuzwe.
Unaona? Nilijua tu mimi. Kuja nyinyi kuja kutembea tu ngumu. Haya, kuuzwa kivipi? Na mali ya urithi na taratibu zake. Nyinyi mko watu watatu. Kuna wewe na wewe na kaka yenu. Leo mnakuja mjomba, ile nyumba usimamie kuuza, naanzia wapi? Nataka serikali nibebe kichwani mimi? Nitaweza?
Ni kweli mjomba. Huyo kaka yeye mwenyewe sasa tumwamini. Ana hivi tunamwambia swala la kuuza nyumba anagoma. Pengine anafanyia uhuni, anazunguka huko kuuza nyumba sisi hatujui. Kwa hiyo hapa tulipokumbuka hapa, tuuze kila mtu haina chake.
Ninawaza nistawishe mji wa baba na mama,
Alafu pia utapata chochote kitu.
ndugu zangu
Unasema?
Utapata chochote kitu.
wanigawanya,
Yaani ile nyumba ikiuzika mimi lazima nipate chochote kitu.
Ndio.
Sasa hayo ndio ilikuwa ya kusema sasa hayo. Eh? Kwamba mjomba, shughulikia swala hili. Kuna namna pale ipo ya maji ya kunywa haikosi. Nyinyi mnazungumza tu tuuze, tuuze. Mimi ndio maana kwa siwaelewi.
Kwa hiyo mjomba, huu muda si wa kuchelewa. Kwa hiyo fanya mpango, dalali apatikane, mambo yaendelee.
Sasa kama ndio hivyo, pale panauzwa na nyinyi mnasema mimi mnaniahidi mtanipa chochote, mimi hilo nimeelewa kwa 100% kabisa. Nimeridhia.
Sawa mjomba.
Hiyo mimi nimeipokea na nitalifanyia kazi.
Sawa mjomba, tusiongee sana sana sana. Kwa hiyo singoja tuondoke. Shangazi kwa
Akatoka kidogo mara moja.
Basi utamsalimia bwana.
Mimi nashukuru. Lakini kidogo ngoja niwatoe.
wale tuloachiwa kama ndo viongozi wa kutuongoza leo wanabadilika.
Niwatoe. Basi bwana ndio hivyo wala. Unajua.
Niambie mume wangu.
Kwani huyo mpangaji wa huku uani alitoa fedha?
Mimi nikajua ameshakugaia.
Hapana. Miezi miwili sasa hajatoa fedha. Tunamdai miezi miwili. Kama hajakupa fedha, tunamdai miezi miwili.
Mume wangu lakini yule sio msumbufu.
Lakini hizi nyumba zinapokuwa tunaziandaa kuzijenga, lengo tupate fedha zitusaidie. Sasa unakaa sawa, una kitu umekwama, sema mimi nimekwama mwezi huu. Wewe binadamu, mimi binadamu. Naweza nikakuelewa, najua hali ngumu. Sasa unakaa kimya. Ni sawa mke wangu nadhania.
Lakini yule hacheleweshagi kodi.
Lakini sasa kama acheleweshaji kodi, mtu ana shida na fedha ile, anapokuwa anajenga mtu nyumba yake, lengo ni msaidie ile hela. Sasa unapokaa miezi miwili bila kumpa taarifa mwenye nyumba ni sawa? Unaona wewe?
Hem, tumvumilie mume wangu ndani ya siku 10.
Siku 10. Sasa ninachokuambia, ndani ya siku 10 hiyo mimi simuulizi kwamba fedha vipi, kila kitu utamaliza wewe. Kakugea sawa, hajakugea sawa. Na si kama nazungumza nimekasirika, no, sijakasirika na wala sijasusa. Nimeamua tu fedha hiyo ukichukua, uchukue wewe, ufanye mambo yako. Mke wangu. Ujisikie kama kweli ndio huyu ndio mume wangu ananikubali. Kwa hiyo wewe usijakasirika. Hiyo fedha ikitokea, chukua ufanye mambo yako.
Basi ulivyokuwa unaongea hivyo, nikasema tayari hapa kashachukia.
Hapana, hapana. Sijakasirika, sijakasirika.
Basi sawa mume wangu, mimi acha niende nikaanue nguo, nije nitenge chakula tule.
Sijakasirika. Sawa sawa. Haya haya. Jitahidi haraka haraka sasa. Muda wenyewe ushaenda.
Au siwaze, si unanijua tena mambo ya dijitali.
Haya haya. Haya. Halo. Halo. Ehe. Nimekuelewa sasa ni hivi. Sawa sawa. Ehe, sasa nakwambia hivi, nipe dakika 10 tu. Dakika 10 tu nitakuwa nishafika sehemu tukio. Haya mambo ya fedha bwana. Basi. Sasa sasa. Nimekuelewa. Haya, asante asante asante. Mambo ya fedha haya. Mama Amina. Mama Amina.
Mume wangu.
Njoo mara moja.
Sawa. Niambie.
Hebu kaa keti kwanza mara moja hapa. Yaani kitendo chote cha kunyanyuka hapa. Imeingia simu kwenye, imepigwa simu. Mpango wa hela. Natoka hapa nimeambiwa kuna mipango ya fedha. Kumbe nimemwambia jamaa mimi nisubirie dakika 10 tu.
Naita hivyo nyumbani nimekuita nikuage nikafate fedha. Dakika 10 tu nimewaani jamani mwagea. Na bwana. Sasa mimi hapa sio muda nikae muda mrefu. Nimeshamwahidi mtu dakika 10, nitumie dakika 10 zile zile. Nisiwe na ahadi ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nataka nafanya hapa utaratibu sasa kama nimekuita hivi, nikuage niondoke nikashughulikie mambo ya fedha.
Amina. Dua limenyooka.
Sasa.
Nakuombea kila la heri mume wangu.
Ndio.
Uko unakokwenda ukafanikishe jambo linyooke.
Na sichelewi. Mambo ya kinoga kule sichelewi. Leo nimeamua chakula cha mchana nije kula nyumbani hapa na mke wangu. Leo hiyo. Leo najua nikitoka huko nishanaona tena. Tena. Nyonga nkalia hivi.
Na wakana teketea.
Yo, unanipenda kweli ama unanitania? Nataka kujua unanipenda kweli ama unanitania. Umeondoka nyumbani wala sitamani. Sasa hapa nimeshauri pale hapo. Ya, unanipenda kweli, nataka kujua unanipenda kweli ama unanitania. Mimi ni wako na mimi ni wangu. Mdogo wangu vipi?
Kama sawa.
Mbona kama hivyo?
Kama hivyo vipi?
Unaona unafanya nini hapa? Wewe unafanya nini hapa?
Mimi sielewi bwana.
Andika ngoma.
Kumbe ni msanii.
Wewe vipi?
Hebu kwanza nipe kidogo.
Nisikilizie. Nataka kujua unanipenda kweli ama unanitania. Mimi ni wako na wewe ni wangu. Umeondoka hapa. Ndio hivyo mdogo wangu. Kuna bonge la ngoma hili.
Ni bro, umekosa kazi za kufanya mpaka unajitia msanii unaimba.
Nimekosa kazi za kufanya?
Sasa nyimbo gani hiyo? Hiyo atasikiliza shabiki gani? Nyimbo hizi za Kisalamavi hizi.
Hizo za kelele?
Ndio ndo hizi hizi, waone wanazikubali 4 5. Au nikupe na mimi nyimbo yangu niliyoitunga.
Lete.
Dogo Nasri hapa naongea, dogo kutoka Amazon Chaka. Wewe dada umeniroga, umeniweza, umeniweka kwenye kizibo cha
Hebu tulia, hebu tulia, hebu tulia. Mimi kajua unaimba nyimbo ya maana kabisa. Yaani nyimbo za makelele ndio hizo uje hapa piga mimi makelele mdogo wangu.
Bro, yaani nyimbo Hii nyimbo hii kuliko na hicho kijimbo chako.
mdogo wangu.
Yaani hicho.
Hebu toka kwanza.
Hizo nyimbo za kike.
Hebu ondoka hapa.
Niondoke vipi?
Ondoka ukuta mimi natulia hapo wenyewe nyimbo gani? Ondoka bwana. Wewe vipi wewe?
Nini unasikiza nyimbo za kizamani?
Nyimbo kizamani hizi nyimbo za makelele hizo.
Yaani Unasikiza nyimbo za kizamani. Wewe
Hebu nenda huko.
Machanga kila kukicha, shuma unamulika, toi mwanga tena.
Wanakuja nyimbo zao.
Ingiza tu, jamii inaangamia. Oh, dunia, dunia.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu mzee. Heri.
Heri za basi sasa hizi.
Safi kwema.
Kwema, nilikuambia dakika 10 tu nipe.
Na kweli.
Sasa mambo ya hela bwana hayo.
Ni mambo ya hela sio mchezo. Sasa mteja yule ule muda unanipigia wewe simu, mimi nilikuwa nishaongea nayo.
Ndio.
Kwa mteja ipo vizuri, mzigo upo wa kutosha kabisa.
Ndio.
Yaani hana njaa. Je, wewe ushaka mazingira shaka level?
Mimi mazingira yamekaa level. Sasa na mimi inabidi nikurudishe kwako swali. Je, wateja umezungumza nao, mimi chochote kitu sikipo hapo?
Yaani kila yani wewe mzigo upo.
Mzigo upo.
Mzigo upo. Hana shida.
Mimi nakukubali wewe.
Sasa unajua mjini hapa kuchangamka.
Basi mimi yani ulionipigia simu, simu ilivyolia, nasema mambo hayo. Nikasema je, kashaweka kidogo maji ya kunywa?
Yaani kuna mzigo wa kutosha. Sasa unajua hana shida.
Kwa hiyo hata maisha yangu yanaweza kubadilika kidogo.
Mzee. Yaani unatoa chapu.
Bwana.
Suti, naona naweka nani hiyo peni hapo.
Nabadilika
Yaani usiwaze hilo swala, yani hela amana.
Haya, hebu sasa hebu nipange ndugu yangu.
Mzee, wewe usio na kimuemue. Hilo limeisha hilo.
Mimi naamini utoniangusha.
Sikuwezi kukuangusha.
Basi sasa mimi kidogo nikuache.
Basi sasa wewe nenda weke sawa.
Lakini mambo haya yaweke sawa. Nitakapokuwa misimama wewe nipigie simu muda wote.
Mzee, hilo Hilo limeisha.
muda wote nipigie simu.
Hilo limeisha.
Haya haya.
Hilo limeisha.
Haya, kwa heri bwana.
Hapo hapo.
Haya, nisalimie mkwe.
Hapo haina shida. Mwai mwai mwai. Mwambie mambo mazuri yanakuja. Si unajua apenda penda vijola yule.
Kimbunga. Vipi ndugu yangu?
Kubwa dalali.
Niambie mwanangu.
Fresh.
Fresh. Naona upo katika mitaa mitaa.
Naenda bondeni mara moja.
Sasa ni kwa kutafuta wewe ndugu yangu.
Sasa si ungenipigia simu.
Ni kweli inabidi nikupigie simu, lakini simu yangu mimi imepotea afu kwa namba zako kawa sina. Kwa nikaona bwana nifanye nikutafute. Huku kutafuta kwangu mimi, ule mpango wenu ushakupo tayari.
Mpango gani tena?
Kimbunga, na maana hujui au?
Ndio maana nakuuliza mpango gani?
Mjomba wako si alikuja, aliniambia nyumba yenu mnauza. Umeona? Kwa mimi mteja nishafanya, nimeshampata. Kwa nimeona mteja nishampata, nikutafute na wewe. Sasa unaviniambia wewe, Sasa mbona unashika na mashati?
sikiliza, oya, sikiliza mwanangu. Naomba unisikilize. Ile nyumba haiuzwi. Yaani ile nyumba ameniachia baba na mama yangu ili mimi ndo mlisi. Hakuna mpumbavu yoyote atakayeuza ile nyumba, ndo nakwambia.
Mshumaa, mshumaa, ah. Bibi mshumaa, ah, nawaka nateketea. Wale tulowategemea wangekuwa dira wenye familia, leo wamegeuka roho zao, mioyo sio ya wema tena. Ah. Tani eka eka, majanga kila kukicha, mshumaa unamulika, hutoi mwanga tena, ni giza tu, jamii inaangamia.